Naam, karibu sana mtazamaji katika taarifa zetu za leo. Nimekita kambi katika eneo la Kiadeithia ambapo tumearifiwa kuwa kuna vita imetokea asubuhi ya leo, na sasa niko kando yangu niko na watu ambao watanielezea jinsi ilivyofanyika. Kwa majina unaitwa nani?
Yes. Mimi kwa majina naitwa Dugo. Yes, Dugo. Na mimi ni mzaliwa pade, nimetoka na huko kunaitwa Marurui. Unajua Marurui? Marurui ni ile ukipita Gomogo, sasa unafika huko kwetu.
Haya, tuelezee jinsi kulivyofanyika hapa asubuhi.
Oh, sasa hiyo story ni mrefu. Sijui kama uko na kiti uketi chini nikuelezee.
Tunataka utuelezee tu kwa ufupi maneno iliyofanyika.
Oh, kwa ufupi. Oh, sawa sawa sawa. Sasa nimekuambia mimi ni Dugo. Dugo kutoka Marurui. Sasa nakwambia hiyo siku, siku ya masiku hiyo nakwambia sasa. Nakwambia hiyo siku nilikuwa nimeandaliwa kashai kazuri na mke wangu. Mke wangu Jeli. Jeli nilimtoa kule Madhira. Unaona? Sasa Jeli alikuwa ameniandalia chakula vizuri.
Unajua hata mimi nilikuwa na kashai kama hako.
Kashai kama unaona?
Eh, silikuwa kashai kadufia kakuwa na sukari.
Samahani.
Hata mimi kwangu nilikuwa nimeandaliwa kashai kama hako.
Sasa ndio hiyo sasa.
Kwani hao watu wa Madhera wanakuwa na shai kama hiyo?
Wanakuwaga wazuri sana.
Hata mimi wangu na huko Madhera.
Sasa unasikia sasa?
Samahani, nataka utuelezee vita iliyofanyika asubuhi ya leo.
Oh, vita sasa. Sasa turudi hapo kwa shai kwanza. Sasa mimi nilikuwa nakunywa ile shai ya mkadaa. Unajua? Hiyo shai mzuri proper nimeandaliwa na mke wangu. Sasa sisi tunaongea hivi na mke wangu, ananiambia story ya shamba, ananiambia oh, sijui watoto hawajakula siku mbili. Mimi nikamwambia hiyo ni shida yangu mimi.
Wacha tuelezewe na mwingine tafadhali. Wacha tuelezewe.
Ngoja ngoja ngoja. Nafika hapo. Nafika hapo. Si unaweza ngoja.
Hata hakuna mwingine wa kuelezea. Mimi hata sikukua.
Sasa unajua
Nilisikia tu mbu, mimi nikakuja nikapata hawa. Hata mimi nasikiza.
Huyo mwenye alipigwa anaitwa Kamande. Kamande anaishi hapo B1. Mimi naishi B2. Unaona? Iko hapo between. Iko B2 hapo. Sasa wacha nikuambie sasa. Nimekuambia huyu jamaa anaitwa Kamande.
Naam.
Sasa hiyo siku Bas, Kamande.
Kamande kama ule kimande wa Kioi.
Kamande na si wa Kioi. Sasa unasikia sasa? Nimekuambia huo Kamande si wa Kioi. Lakini hiyo siku ya masiku alioyoa. Unaona? Alioyoa. Kuoywa ni kushukuliwa. Kushukuliwa sasa.
Nataka nielewe vizuri. Kamande ndiye alipigwa ama kulienda na
Kamande. Kamande alipigwa. Kamande, lakini turudi hapo sasa. Mimi nilikuwa na mke wangu. Mke wangu sasa tunaongea.
Hata Kamande alikuwa na mke wake.
Kamande sasa
Kila mtu alikuwa na mke.
Kamande alivyopigwa alipigwa na nani?
Kila mtu ako na mke huko kwake. Sasa Kamande sijui ni nini walianza kuongea hapo. Wanaongea hii, wanaongea.
Waliongea na nani?
Walikuwa wanaongea huko na bibi yake. Na ako na watoto wangapi? Kamande.
Kamande.
Lakini si unasikiaga si wake.
Nasikiaga si wake.
Si wake.
Wale ako na watoto lakini wale wake ako na wawili wake na wawili wenye walikuja. Ako na watoto wanne.
Wawili wenye walikuja. Lakini hata wake unaona kama wanafanana.
Si wake kabisa.
Si wake.
Anaongea Kamande.
Nataka nielewe vizuri. Kamande alichapwa na bibi yake ama
Oh.
Na ndio maana anachapa na bibi. Unajua Kamande? Kamande? Kamande. Unajua Kamande ilipanda kwa sababu hiyo story.
Ilipanda juu hii.
Walipandisha Kamande juu
Wacha tuongelee vita iliyofanyika asubuhi tafadhali.
Ni ukweli. Sawa sawa. Sasa mimi nimekaa hapo na kunywa chai. Sasa kiasi kiasi tumekaa hivi, ghafla bin vu nikasikia hua!
Halo.
Hua!
Wacha nitakupigia, niko sasa niko live kwa TV.
Kasha.
Wacha nitakupigia. Niko live inaonekana kwa TV.
Unajua hiyo ni nini?
Tokea baadaye.
Unajua hiyo huwa ni nini? Huwa hiyo ni sahani. Sahani pa iligonga ukuta yetu. Ha, mimi nikaingia nyugu.
So jambo nataka kukuambia ni kuwa Kamande alichapwa na sahani na bibi yake.
Ai, hiyo ilikuwa mwanzo. Hiyo ilikuwa mwanzo. Kasikia sahani.
Lakini alikuwa amechapa sahani, hiyo si sahani. Mimi nilimuona. Wacha nilisikia bu. Nikakuja. Nikaona vile alikuwa amepigwa. Hata ni kama pia watoto walimpiga. Mimi nasema ni bibi, lakini ni kama alipigwa na kila mtu kwa nyumba.
Alibururuka hivi.
Ingekuwa na
Alikuwa anachapiwa kwa nyumba.
Hata mimi sijui, si mimi nilikuja tu nikaona. Acha tuambiwe. Hata mimi nasikiza.
Sasa unasikia? Nilisikia sahani hivi, nikaingia nyuma, nikaingia chini ya kitanda. Jali akashtuka. Akaniambia, baba watoto, baba watoto unaenda wapi? Mimi nikamwambia, hausikii terrorist?
Hausikii? Hausikii?
Etera, etera, tiga nkwire. Wacha nikwambie. Mimi, wacha nikwambie sasa.
Yeah.
Ni rafiki ya huyo bibi ya Kamande.
Majina unaitwa nani?
Oh, mimi mbitagwa Nkirote. Unajua Kimeru?
Hapana.
Oh, sawa.
Kwa live kwa TV.
Oh, kamera iko wapi?
Angalia pale.
Oh, sawa. Mimi naitwa Nkirote. Huyu bibi ya Kamande ni rafiki, mnasikia, ni rafiki yangu. Sasa hii story Karwitha, Karwitha utimwiji.
Hiyo Karwitha? Namjua.
Oh, ni rafiki yangu. Nandi Karwitha, oh, umesema hujui Kimeru wewe. Karwitha ni rafiki yangu. Sasa tulikuwa na yeye huku kwa chama. Si unajua hizi chama tunaendanga za wamama?
Zile za udaku.
Hizo, oh, kamera. Akatuambia huyo bwana yake hajakuwa akileta kitu, hakuna kitu kabisa.
Bwana yake si ni mlevi, tunakunywa na yeye.
Oh, ndio Maana sasa wewe ukienda umwambie.
mlevi. Huyo Kamande namjua.
Sasa unajua watoto hawajakula siku kama 3 hivi.
Lakini si pia wake hawajakula siku 3. Na hawajapigana.
Si tunaongelea Kamande. Nini
wewe? Kwani si pia watoto wako wamekula siku 3?
Wacha tira, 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 tira kwere. Sasa Kamande alipigwa sababu anaenda kukunywa, anakuja watoto wake hawajakula. Hebu imagine kwanza. Hawajakula kitu siku 3, 4 hivi. Sasa bibi yake akatuambia huyu ako na dawa yake. Ako na dawa yake. Sasa ile maji alichemsha. Unaona hiyo maji wewe ulikuwa umeona? Hiyo maji, oh. Ilikuwa ya kumchoma.
Sijui story.
Kwa hapo kumpiga. Akimpiga kwa hiyo process, sasa atamchomea hapo. Hivyo ndo kulikuwa. Ibwega, ibwega mono. Asante sana.
Asante sana pia, asante sana, asante sana mtazamaji. Tumefurahia sana kujua vile kuliendelea asubuhi ya leo. Na sasa
Tuko live. Tuko live.
Ningetaka kusalimia mamangu, alafu saa 7 tupatane penye tunapatananga jeshi ya huku, sawa?
Kuna phone?
Sawa, sawa, sawa. Sawa, sawa, sawa.
Asante sana mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Tukirudisha studio, mtangazaji wenyu leo ni Wanjiku Wawira.